1990.
Watu 13 wanazuiliwa na polisi huko kaunti ya Kisii kufuatia makabiliano yaliyozuka baina yao na maafisa wa polisi mapema hii leo. Waandamanaji walitaka kumfurusha afisa mkuu wa tume IEBC eneo la Bobasi kwa madai kuwa ni mfisadi kwenye uajiri wa maafisa wa uchaguzi. Kwenye makabiliano hayo, maafisa watano wa polisi walijeruhiwa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo ya Itumbe Bobasi, kaunti ya Kisii. Wananchi walifika katika makao ya IEBC Itumbe kwa lengo la kumfurusha msimamizi wa IEBC Frida Chebet kwa madai ya ukiukaji wa sheria ya kuajiri makarani wa tume hiyo, wengi wakidai ilikumbwa na ufisadi.
So some aspirants, we have the information that they went to the RO, who is Chebet, and bribed her.
Unapata mtu anapigiwa simu, ni rafiki yetu, uko naye, of which huyo mtu unapata hata ako apply online, but amefanya interview kwa sababu anajuana na mgombea fulani ambaye either ni mgombea wa ubunge ama mgombea wa ugavana, ni HF ama MCA.
Baada ya maji kuzidi unga, hali ikawa ni mguu ni ponye, na maafisa wa polisi wakiongozwa na OCPD wa Itumbe James Barasa wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji na baadhi yao wakikamatwa. Afisa huyo mkuu wa IEBC akikanusha madai ya waandamanaji.
And I strongly affirm to them that there is no politician who has given me a list or requested me to employ POs and DPOs of whom he or she prefers. So those are false allegations, and I've strongly refuted that claim.
Hali sawia imekumba maeneo ya Mugirango Kusini, Nyamache, Ogembo na Kisii mjini, ambapo baadhi ya wakazi pia wamekuwa wakilalamikia uteuzi wa IEBC wakitaka tume hiyo kuingilia kati utata uliopo.
Was there equity in regional and clan representation? That's the question IEBC is supposed to answer. How comes, number two, how comes the percentage of non-locals interviewed is significantly higher than the last general elections in 2017, and yet elections are held in every ward and constituency in this country?
Zikiwa zimesalia tu wiki tatu kabla uchaguzi mkuu kufanyika nchini, joto la kisiasa linaonekana kupanda kila kuchao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.